Dakika 35 msikilizaji, toka ilipotimia saa 5 kamili za asubuhi. Karibu katika kipindi cha Muungurumo wa Sifa. Kama ndo kwanza wajiunga nami kwa siku hii ya leo, saa la pili la kipindi hiki, mara baada ya kupata nafasi ya kushiriki kwa maneno kutoka studio, lakini pia mara baada ya kutamatisha kwa tafakari iliyokwenda kwa jina la Mimina Neema, utunzi wa ndugu Bernard Mukasa, waimbaji kwaya ya Mtakatifu Kizito kutoka parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, katika kipengele cha siku ya leo. Na tayari tunaye mgeni hapa studioni ili atushirikishe kile ambacho tumekitayarisha kwa siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu.
Asante sana.
Leo baba, pengine kwa kuanza ni kukaribisha tutambulishie mada ya siku ya leo.
Tuko bado katika safari ya kuielewa na sadiki yetu ile kredo, na mwelekeo wetu kwa kweli ni kredo ya Kanisa Katoliki. Kipindi kilichopita tuliona mengi yanayohusiana na Mungu muumba au muumbaji wetu. Na hapo tuliangalia hata kwa mfano uwezo wake, huruma yake, anahusiana vipi na magumu na mateso ya dunia, lakini pia hata juu ya ujenzi wa jumuiya ya watu na upekee wake katika kuumba na ubunifu wa uumbaji wake. Lakini pia chini ya mada hiyo hiyo kwamba Mungu ni muumba na ni muumbaji wetu, tulijifunza juu ya kuumbwa kwa mwanadamu, mwanadamu aliyeumbwa kama mwanaume na mwanamke, kuelezea ule ushiriki lakini na usaidizi. Lakini pia tulijifunza juu ya jukumu ambalo Mungu alimkabidhi mwanadamu, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kama jukumu shirikishi la kushiriki kazi ya uumbaji wa Mungu. Na vivyo hivyo hata tulisema kwamba mwanaume ameumbwa na mwanamke tofauti kidogo, lakini kuna mfanano mwingi. Kushibishana au kutegemezana kati ya hizo jinsia mbili ndiko ambako kunakoleta hayo mahusiano yenye ubunifu hadi kupewa hata hilo jukumu la kuzaa na kuongezeka.
Kuongezeka.
Na kuelekea mwishoni mwa kipindi hicho kilichokipita, tuliangalia hata juu ya taswira, yani image mbalimbali ambazo watu tunazo juu ya Mungu ambavyo anavyoelelezwa kama mwanaume na mwanamke katika tamaduni mbalimbali.
Ndio.
Zile sifa zile ambazo tunaziona katika Mungu tunaziona pia hata katika wanaume na wanawake, sawa.
Ndio.
Lakini pia tukasonga mbele kusema kwamba utofauti huu katika kuumbwa, yani katika hizo jinsia mbili, kwa kweli unataka bado kutuambia kwamba kuna mambo mengi yanayowaunganisha mwanaume na mwanamke kuliko yale yanayowatenganisha. Na kwa hiyo tukahimiza kwanza kwamba kubeza au kukweza jinsia moja na kulaumu nyingine haifai.
Jinsia moja.
Na kwa bahati nzuri tukaishia kusema kwamba katika jamii yetu ya sasa tunaona kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya wanaume na wanawake.
Ndio. Wanawake.
Basi na hivyo basi tukahitimisha kwa kusema kwamba inabidi kweli tumwamini Mungu muumbaji ili pia tuweze kushiriki hata hayo majukumu aliyotupatia ya ubunifu na kushiriki katika uundaji. Lakini basi katika kipindi hiki tunapenda kuongea juu ya kipengele kingine kinachohusu bado Mungu muumbaji, lakini tunaongelea juu ya uhusiano wa Mungu na sisi na Mungu pamoja nasi.
Sawa, natamani baba tuanze mada hii ya siku ya leo kama ambavyo inajieleza, Mungu na sisi, yaani sisi wanadamu. Karibu sana.
Basi tuseme kwamba namna tunavyowaza na kujisikia juu ya Mungu na namna tunavyohusiana naye kwa kweli inategemea sana na picha au taswira tulionayo juu ya huyo Mungu.
Ndio.
Taswira yetu msingi kwa hakika ni kwamba Mungu ni muumbaji kama tulivyosema, lakini hiyo inamaanisha nini? Wakati mwingine tunamfikiria Mungu kuumba dunia kama jambo linalofanana na watu, kwa mfano kutengeneza vitu. Kuna hata utenzi wa kale uliosema kwamba wewe ni anayefinyanga nami ni udongo. Na msemo huo ulikuwa unamalizia kwa kusema kwamba niunde ili nitengeneze.
Ndio.
Taswira hii haihitaji maelezo, wakati ambapo viungu ni vitu muhimu, sio vitu hai, ni vitu ambavyo tunasema ni passive. Mungu ni kama mtoto au vitu anavyochezea, na hiyo taswira sio nzuri. Taswira nyingine ambayo iliyozoeleka katika nyakati za kale ni kwamba Mungu ni ametengeneza mashine na dunia ni hiyo mashine. Kwa mfano ndani ya dunia kuna nyota, kuna sayari ambavyo vinaenenda kwa mwendo wake.
Na wengine walimfananisha Mungu na kama fundi saa aliyetengeneza saa. Yaani akisha kukamilisha kuitengeneza hiyo saa, basi kazi nyingine inaendelea yenyewe. Tunafahamu kwamba kwa nyakati zetu kuna saa zingine zinaenda kwa kutumia spring ili kwamba ziweze kuonyesha masaa, lakini kuna saa zingine zinatumia betri na zingine tunaziita ni saa automatic, yani kwamba kwa kadiri unavyozipatia mtikisiko ndivyo ambavyo zinavyokwenda.
Ndio.
Hilo ni wazo la dunia kama saa kubwa, na Mungu ndiye mtengenezaji wake. Hata tuseme kwamba taswira hii itawavutia sana wanasayansi wakisikia kwamba tunamuelezea Mungu kama yule anayetengeneza mashine au yule anayetengeneza saa. Lakini watafiti mbalimbali bado wanazidi kuhoji kwamba Mungu anaumba na kuitengeneza na kuitegemeza dunia kwa namna gani?
Ndio.
Basi hakika saa ikisha kuwepo pale tunatambua kwamba itafanya kazi, lakini sio namna ambavyo tunavyopaswa kumwelewa na kumwelezea Mungu katika kazi yake ya uumbaji.
Pengine baba, tubaki hapo kwa wanasayansi. Wazo lao hili lina athari zipi hasa kwa huyu mwanadamu?
Tuseme kwamba ingetosha kubobea katika ujuzi wa kuiwezesha saa kwenda. Hilo hutokea kwa wanasayansi wengi wa wakati wetu, wanafikiri kwamba saa iliyotengenezwa inaweza kwenda yenyewe. Lakini pia wako wengine wako busy sana kujifunza saa inafanyeje kazi pasipo kujishughulisha na mtengenezaji wake. Yaani kwamba hata kama wanasema Mungu ni kama yule aliyetengeneza saa, lakini dunia yetu ni kama inaelekea kusema kwamba inapenda saa lakini haipendi yule aliyeitengeneza. Ndio basi ni changamoto ya dunia yetu ya leo, inaitwa changamoto ya usekolari. Yaani kwamba sisi tunapenda kushikamana na mambo ya dunia na kuacha yule aliyeitengeneza hiyo dunia.
Dunia.
Basi tukumbuke kwamba kwa kweli dunia haiwezi kwenda peke yake, na huwezi jua kwa hakika kwamba Mungu atafanya nini kwa hiyo desturi ya usekolari ya dunia. Mungu wa namna hiyo kwa kweli ataonekana katika kama Mungu ambaye sio muhimu kwa mwanadamu na kwa dunia. Huenda dunia imekuwa daima ya namna hiyo kuenenda peke yake, lakini sio namna ambavyo wanavyopaswa wale ambao wanaoamini kwamba wameumbwa na Mungu na wanategemezwa naye.
Kwa wanasayansi wana mtazamo huo, watu wengine wanaridhishwa na huo mtazamo?
Kwa kweli watu wengi hawaridhishwi na mtazamo huo, ndio maana hata wengi wanaihoji sayansi. Ni namna ambavyo je dunia kwamba ni mechanical kiasi hicho? Nini cha muhimu? Cha muhimu ni hiyo dunia iliyotengenezwa kwa mtindo huo, au cha msingi ni namna ambavyo binadamu wanavyoishi kwa kuhusiana. Hivyo basi wanapenda kumuona Mungu kama mzazi, namna watu wengi wanavyopenda kumwangalia Mungu sio tu kama muunda mashine, lakini kama mzazi. Na unaweza kuchagua kwa mfano baba au mama kadiri ya mang'amuzi yako, yupi ambaye umsikilize zaidi, sawa?
Ndio.
Hivyo basi inafanya hata mahusiano yetu na Mungu yawe ya namna fulani. Lakini ni mahusiano gani tunayotaka na Mungu? Tunataka kama vile ambavyo tunavyohusiana na mzazi ambaye ni mzuri, yule ambaye anatujali kwa namna ambavyo ni ya ndani zaidi, lakini yenye utu zaidi. Kwa hiyo basi Mungu anakuwa nafsi ambayo tunaweza kuhusiana nayo, tunaweza kuipenda, tunaweza kuitii. Kwa hivyo basi Mungu ni wewe ambaye tunaweza kujadiliana nawe. Ndivyo ambavyo mababa wa kale walivyopenda kumwangalia Mungu. Mungu anatupa uhai na anakuwa kama mzazi afanyavyo, kama tulivyogusia hapo awali. Lakini basi mara wazazi wakisha tuzaa, mara wazazi wakisha tutegemeza, kwa namna fulani wanatupatia pia uhuru sasa wa kuendelea kuishi. Kwa hiyo namna ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu tunasema kwamba ni kweli yeye tunamtegemea, lakini pia tunajua kwamba anatudhaminisha uhuru wa kutenda kwa namna fulani.
Asante baba kwa ufafanuzi mzuri. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nikukumbushe kipindi ni Muungurumo wa Sifa, na leo tunazungumza siku ya Jumanne Tuna katekesi imani, lakini mada ya siku ya leo tunazungumza juu ya Mungu na sisi, yaani Mungu pamoja nasi. Na punde hapa baba misionari ametoka kutupa ufafanuzi wanasayansi namna ambavyo wanaielezea hii dunia na namna ambavyo mwanadamu alikuwa mpaka sasa, lakini kwa Mungu sisi wanadamu tukoje, ndicho ambacho baba ametoka kukizungumza punde. Na una nafasi ya kushiriki na sisi kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820, 0735787820. Usisahau pia matangazo haya unayapata katika ukurasa wetu ule wa YouTube kwa jina la Mwangaza Digital, na niendelee kumshukuru tena na tena Nemes Victor Michael kwa kutufikishia matangazo haya kule mjini YouTube, ili wewe msikilizaji upate nafasi pia ya kupita tena wakati mwingine na kumshirikisha pia ndugu jamaa na rafiki ambaye basi anatamani na ungependa ayapate mafundisho haya. Baba, natamani sasa turudi katika mada kama ambavyo naeleza, Mungu nasi, yani Mungu pamoja na sisi. Huyu Mungu ni namna gani yuko karibu na sisi?
Tuseme kuna namna nyingi ambavyo Mungu amedhihirisha yuko pamoja na sisi. Katika vipindi vya hapo awali tulishaongea hata kwamba uumbaji ni namna ya kutushirikisha, lakini kwa sasa tuwaze kwa mfano namna ambavyo Paulo anawahabarisha Wakristo wa Athene katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 ya 28.
Ndio.
Anasemaje Paulo? Anasema kwamba katika yeye tunaishi na tuna uhai wetu. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe jinsi tulivyo huu uhai ambao tulionao, pumzi tunayoendelea nayo, Paulo anasema kwamba imetoka kwa Mungu. Huenda hapa Paulo anamnukuu hata mwanafalsafa mmoja wa Kigiriki wa kale. Tunawaza hima juu ya kwa mfano samaki aliye majini, namna ambavyo anavyotegemea maji, anavyoitegemea pumzi. Katika waraka wake kwa Warumi, Paulo anazungumza sasa juu ya Roho wa Mungu aliye ndani yetu, atufanyaye sisi hata kumwita huyo Mungu Baba. Waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 15. Lakini pia tunaposali ni Roho anayesali ndani mwetu. Waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26. Mungu sio nje yetu, sio sehemu fulani ya juu juu huko mbinguni na sisi tuko duniani, bali katika teolojia ya Kikristo tunasema kwamba Mungu yuko mioyoni mwetu, Mungu yuko pamoja nasi.
Natamani baba tushirikishe kitu. Tunafahamu kwamba maeneo mbalimbali yanakuwa na desturi na tamaduni zake. Sasa katika tamaduni nyingine, uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukoje?
Ni kweli kwamba desturi duniani ziko nyingi. Basi hapa nitataja desturi moja ambayo pia tunajua kwamba inajihusisha sana na kutafiti juu ya uhusiano walio nao na Mungu. Hiyo ni desturi ya Kihindi ambayo yenyewe ina taswira ya Mungu kama aliye katika mtima wangu.
Ndio.
Mungu sio yeye, yani sio kitu kile kinachoonekana kwa mbali. Mungu sio mume wala mke, wanasema Wahindi, sawa?
Ndio.
Na wala sio wewe, yani nafsi unayoweza kuionyesha kwa mbali. Kwa Wahindi Mungu ni mimi ya kina, yani Mungu ni mdhibiti wa ndani ambaye yuko ndani mwangu na mimi naweza kutenda. Basi Mungu pia katika hiyo desturi ya Kihindi anaonekana kama vile pango la moyo. Mungu ni nuru ya ndani inayomwangaza mtu, lakini pia inayoangaza kila kitu. Hiyo ni moja ya hizo desturi za dunia, namna yao ya kumwangalia Mungu. Utaona kwamba kwa kweli hawajiachi sana, hawajibandui kutoka kwa Mungu.
Kipindi kilichopita baba tuligusia juu ya Mungu muumbaji. Natamani leo tushirikishe taswira ya wengi juu ya huyu Mungu muumbaji ikoje.
Basi tuseme taswira ya wengi tunapowaza juu ya Mungu, kwa kweli wakati mwingine tunafikiri sisi wenyewe ni nje ya Mungu. Kwamba Mungu ni muumbaji na ana kweli anatuthibitisha katika kazi yake kwa namna fulani, lakini Mungu ni ukweli pekee ambao uliopo. Vinginevyo lazima tukiri kwamba sisi tunamtegemea Mungu, yeye yupo, anaishi na kutuwezesha hata kwa nguvu zake. Mungu nami, yani Mungu ambaye yuko karibu nao, sio vitu viwili tofauti. Mungu na mimi kwa kweli sio vitu tofauti, lakini hapo hapo sio kitu kimoja. Kwa hiyo namna hiyo ya kumwelezea Mungu ndiyo ambayo kanisa letu Katoliki linakiri kwamba kweli Mungu yuko karibu nasi, Lakini Mungu tunafahamu kwamba ni absolute, kwamba ana nguvu za pekee. Juu ya wazo hili la kile kinachotutofautisha na Mungu, tutaendelea bado hata kuliongelea katika vipindi vyetu hii vya kuelewa juu ya nasadiki.
Natamani baba utueleweshe vizuri zaidi mimi na msikilizaji wangu. Ulichotoka kukizungumza kinamaanisha kwamba yani sisi wanadamu na Mungu ni kitu kimoja?
Hapana, ukaribu kati ya muumba na mwanadamu haumaanishi kwamba sisi ni kitu kimoja, sawa?
Mm. Ndio.
Yeye ni muumba na sisi ni viumbe.
Mhm.
Mungu ni mkuu, tumesema kwamba ni absolute being. Mwanadamu ni tegemezi kwa asilimia zote kwa Mungu, na nje ya Mungu mwanadamu sio kitu.
Mm.
Ndivyo ambavyo hata mababa wa kale walihimiza sana. Lakini basi kuna hata mwandishi moja anaitwa Ramanuja, anasemaje yeye? Huyo ni mwandishi lakini pia ana tafakari ya kali sana juu ya mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Yeye anasema kwamba dunia ni mwili wa Mungu, Mungu yu ndani yetu, Mungu anatuangaza na kutuwezesha. Kwa hiyo utaona kwamba sio kitu kimoja.
Mm.
Wazo hilo la Kihindi haliko mbali sana hata na taswira ya Kikristo. Ndivyo ambavyo tulivyosema hata kwamba Paulo anatuita sisi wanadamu kuwa mwili wa Kristo, lakini haimaanishi kwamba sisi na Kristo ni kitu kimoja kilichounganika bila kuweza kutenganisha.
Mm.
Yesu mwenyewe anatualika kuwa wamoja na Mungu kama yeye alivyo katika umoja na Baba. Hilo tunalisoma katika Injili ya Yohane sura ya 17 hadi ya 21. Lakini pia tunatambua kwamba Yesu mara nyingi anatupatia na taswira nyingine iliyo hai zaidi juu ya mahusiano yetu naye.
Mm.
Anasemaje? Kwamba mimi ni mzabibu nanyi mu matawi yangu. Na hata kuna nyimbo nyingi tunazoziimba tukikumbuka hilo andiko la Yohane 15 sura ya 15 aya ya 5. Kwa hiyo kweli kwamba Mungu anatukaribisha kwake, lakini haimaanishi kwamba sisi ni kitu kimoja naye.
Mhm. Sasa baba, kufuatia taswira hii ya ukaribu na utofauti, mang'amuzi yetu sisi juu ya huyu Mungu yanapaswa kuwaje?
Hata juu ya hili tunaweza kusema mengi, lakini tukipenda kumng'amua Mungu, kumng'amua kwa Kiingereza tunasema to experience God.
Mm. Mhm.
Tukitaka kumng'amua Mungu, basi hatuna haja ya kumwinda Mungu mbinguni, yani kuwaza kwamba Mungu yuko kule kwenye mawingu. Mungu yuko kati yetu. Ndivyo ambavyo Ukristo unavyotufundisha. Tunachopaswa kufanya ni kwamba ni kutazama hata ndani mwetu, kwa sababu kila mara tunapojisikiliza tunajifunza makuu ambayo Mungu ametutendea na tunao uhakika kwamba Mungu hayuko mbali nasi. Hii hata hivyo haimaanishi kwamba tunapaswa kutazama ndani kabisa tu ya mioyo yetu kwa namna ya mang'amuzi ya kiroho. Tukisema mang'amuzi ya kina ya kiroho, tunaongea hapa juu ya mystical way. Mungu anaweza kuonekana ndani mwetu, katika maisha yetu, katika ulimwengu unaotuzunguka, katika watu tunaokutana nao, katika matukio ya kila siku ya maisha. Hii ni kwa sababu hakuna kinachotukia bila Mungu. Mungu aliumba vyote na Mungu anavitegemeza. Kuna jambo zuri sana alisema Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Huyu kwa wengine wanaokumbuka kwamba alikuwa ni padre wa shirika la Yesu Mjezuiti, sawa?
Mm. Ndio.
Yeye alizoea kusema kwamba hatuna budi kumwona Mungu katika vitu vyote na vitu vyote katika Mungu. Unaona hiyo namna kwamba kweli vitu vyote tunaviona katika Mungu, lakini hata Mungu tunamweza kumwona katika uumbaji wake, sawa?
Mm. Vitu vile. Ndio.
Basi Isa Upanishadi yeye alisema kwamba kitu hicho kiko hata katika karne zilizotangulia, kwa sababu hapo kale walisema kwamba yule aonaye kila kitu katika Mungu na Mungu katika kila kitu hupoteza hofu yote. Na ndiyo maana basi tunasema kwamba wale wote walio na hofu juu ya mambo mbalimbali ya dunia, inatosha kuanza kuwaza kwamba wao wako karibu na Mungu na Mungu yuko karibu nao
Sikuwahi kusikia huu msemo wa Mtakatifu Inyasi, basi leo nimepata kitu kipya. Lakini pia asante kwa nyongeza hiyo ya kwamba tunapaswa kumuona Mungu katika vitu vyote na vitu vyote katika Mungu.
kabisa.
Lakini ninapata swali baba.
Karibu.
Wazo hili la kumuona Mungu katika vitu vyote na kuviona vitu vyote katika Mungu linatupa dira gani sisi wanadamu juu ya huyu Mungu kama muumbaji?
La kwanza kwa kweli linatupa dira ya kumkiri Mungu kama muumba na hata wajibu wetu wa kumng'amua yeye.
Mm.
Kama tulivyosema hapo awali, To experience him katika kila kitu kilichopo. Hilo ni la kwanza. Lakini tunatambua pia kwamba kama tuna macho ya kuona na masikio ya kusikia, basi tunaweza kuuona uso wa Mungu na tutaweza kuisikia sauti yake. Haya mawili ni bayana pale tunaposema kwamba tunaweza kuviona vitu vyote katika Mungu na kumwona Mungu katika vitu vyote.
Baada ya sasa baba kutupa somo juu ya Mungu na sisi, tunaweza kusema nini juu ya Mungu pamoja na sisi?
Basi tunapoongea juu ya Mungu pamoja na sisi, ili tuweze kutofautisha na ile Mungu na sisi. Sasa Mungu pamoja nasi kwa Kiingereza tungeweza kusema kwamba God with us, sawa?
Ndio.
Basi watu wengi kweli wanasadiki katika Mungu, na kweli utaona ukizunguka maeneo mbalimbali utaona jitihada za watu kumtafuta na kumfahamu Mungu.
Ndio.
Lakini basi miungu sasa wanayoisadiki hawa watu mbalimbali ni tofauti, ina tofauti kubwa sana. Hilo sasa tunajiuliza, je, kuna uhusika gani ulioko kati ya Mungu na maisha ya mwanadamu? Baadhi husadiki katika kanuni kwa mfano ya karma. Hapa tuko katika maeneo ya Ubudha, ya Uhindi, sawa?
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wanasadiki katika kanuni ya karma ambayo haimtegemei sana Mungu. Kwa kadiri ya kanuni hiyo, kinachotutokea sisi kinategemea na kile tulichokifanya nyakati za nyuma au zilizopita. Yaani kwa kusema kwamba kama wewe ulitenda mema, basi hata maisha yako ya baadaye utajikuta katika nafasi iliyo nzuri, sawa?
Ndio. Ndio.
Basi sasa licha ya hii, basi hao wanahimiza, wanasema kwamba matendo yetu mema yanazawadiwa na matendo mabaya yanaadhibiwa. Hao ni hawa wanaosadiki katika karma. Lakini bado kuna wengine bado wanaosadiki katika kanuni hiyo hiyo ya karma, wanafikiri kuwa Mungu ndiye muhusika wa utekelezaji wake thabiti. Lakini makundi yote mawili yanakubaliana kwamba mwanadamu anahusika na kile kinachomtokea. Hayo ndiyo mawazo yanayotoka katika hilo kundi linaloamini katika kanuni ya karma.
Haya, nikushukuru baba kwa ufafanuzi huo mzuri. Dakika ikiwa ni 57, natamani tupate mapumziko mafupi kabla ya kwenda kusali pamoja sala ya Malaika wa Bwana kwa kushiriki kutafakari inayokwenda kwa jina la Mungu yu karibu nasi. Waimbaji ikiwa ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka Hai mjini Jimbo Katoliki Moshi. Mara baada ya hapo 6 kamili za mchana tutasali pamoja sala ya Malaika wa Bwana. Lakini nikukumbushe, katekesi imani leo ni juu ya Mungu na sisi, Mungu pamoja nasi. Tunaye hapa Padre Misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Ikiwa utakuwa na swali basi tuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820. Mungu yu karibu nasi.
Ingawa hatumuoni Mungu kwa macho ya ubinadamu, daima yu karibu nasi kuliko hata ndugu zetu. Huyu Mungu japo hatumuoni kwa upeo wa macho, yu karibu nasi, tunaishi naye kila siku. Huyu Mungu japo hatumuoni kwa upeo wa macho, yu karibu nasi, tunaishi naye kila siku. Basi nasi tumuombe sana, tuongoze na katika kila tufanyalo tutambue ni vema kumshukuru. Basi nasi tumuombe sana,
Wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu ewe Mama Maria. Salamu ewe Mama Maria. Umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Ndimi mtumishi wa Bwana.
Nitendewe ulivyonena. Salamu ewe Mama Maria. Salamu ewe Mama Maria. Umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Neno wa Mungu akatwaa mwili.
Akakaa kwetu. Salamu ewe Mama Maria. Salamu ewe Mama Maria. Umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujaliwe ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Malaika mlinzi wangu,
Unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Wa Sifa 90.8 na 105.0. Hapa ni sehemu pekee tunapojifunza kuongeza uelewa na kukumbushana mambo mbalimbali yahusuyo imani Katoliki.
Amani ya kweli inaletwa na uhusiano mzuri na Mungu, lakini na wanadamu wenzako.
Ukisoma katika katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu au za kanisa.
Maana ya kanisa linaongozwa na mihimili mitatu. Mhimili wa kwanza ni neno la Mungu, mhimili wa pili ni mamlaka fundishi na mhimili wa tatu ni mapokeo matakatifu.
Kalenda ya liturujia.
Ndiyo, ni Mungurumo wa Sifa. Kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 na robo asubuhi hadi saa 7 mchana.
Tuyazungumze na tuyaweke sawa, ili tukayamalize tuyapatie dawa.
Unasikiliza kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Radio Mwangaza FM 105.0 Singida, 90.8 Mwangaza FM Dodoma.
Dakika 4 msikilizaji toka ilipotimia saa 6 kamili za mchana, tumerejea katika Katekesi Imani. Leo tunapozungumza juu ya Mungu na sisi, Mungu pamoja nasi. Karibu ni kushirikishe tone hili la upendo siku njema ya leo, lakini sikushirikishi peke yangu kwa sababu ninaye hapa Padre Misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu akitushirikisha mengi juu ya Katekesi Imani leo katika mada isemayo Mungu na sisi, Mungu pamoja nasi. Lakini kwa wewe ambaye hujapata nafasi ya kuanza mwanzo, basi nikukaribishe tena kunako YouTube katika ukurasa wetu ule wa Mwangaza Digital. Huko unaweza kukuta yote haya ambayo tulianza nayo na ukapata mwendelezo wa pale ambako pengine tulikuacha kidogo, ama pengine unatamani kuelewa zaidi na zaidi. Baba, natamani tulitoka kuzungumza juu ya imani za wengine hasa katika huyu Mungu, na ukatushirikisha katika somo hili la juu ya Mungu na sisi, ukatushirikisha juu ya watu ambao wanaamini katika karma. Natamani utupe mwendelezo, natamani tuendelee mbele. Licha ya hawa wanaosadiki katika kanuni ya karma, wengine je, wana mtazamo gani hasa?
Kwa kuwa labda huenda kuna wasikilizaji wengine wamejiunga nasi sasa, niwakumbushe kwamba tunaposema hiyo kanuni ya karma kulikuwa na mawazo ya aina mbili. Kuna wale waliofikiri wakisema kwamba mwanadamu anajitegemea katika kila kitu na kwamba maisha yake ya baadaye yanategemea alivyoishi vizuri au vibaya, na kuna wengine waliosema kwamba Mungu anaratibu kila kitu, lakini tukasema kwamba makundi hayo yote yanayoamini katika kanuni ya karma yote yanakubaliana jambo moja, kwamba mwanadamu anahusika kwa namna moja au nyingine na maisha yake ya baadaye.
Ndio.
Lakini basi licha ya hao ambao ni wa kanuni ya karma, kuna wengine wanaowaza kuwa watu wanapozaliwa Mungu anaratibu mwelekeo wa maisha yao. Yaani kusema kwamba Mungu anachonga ramani nzima ya vitu vitakavyoendelea, kama vile msemo maarufu ulivyosema kwamba eti kuna uratibisho, yani fate, ndio unaoongoza maisha ya mwanadamu. Basi kati ya Wakristo pia kuna baadhi ya makundi huamini katika huo uratibisho uliokwisha wekwa tayari, yani predestination au sijui predetermination, kwamba Mungu kwa hiari na uhuru wake eti ameshawachagua baadhi yetu watakaookolewa, na hivyo mwanadamu hawezi kufanya chochote kubadilisha huo uratibisho wa awali. Hapa tunaona taswira mbili kuu juu ya Mungu. Moja inaweka wajibu wote kwa mwanadamu, yaani Mungu ni mtazamaji tu au mtekelezaji tu wa kanuni kama vile ilivyokuwa ya karma. Kwa upande mwingine, wajibu wote anaachiwa Mungu. Wanadamu hubaki kama vikaragosi tu, kama puppets mikononi mwa Mungu. Kinachotokea ni kwamba watu hujaribu wawezavyo kutafuta furaha maishani. Yaani mitazamo hii miwili inatokana na kwamba mwanadamu anataka awe na furaha. Furaha hiyo ataipataje? Ndipo anavyowaza kwa namna hizo za kwamba au mwanadamu anajitegemea katika kila kitu au kwamba Mungu amesharatibisha kila kitu.
Yote. Ndio.
Mitazamo hiyo miwili sio ya Kikristo na sio ya Kikatoliki, na ndivyo ambavyo tunasema kwamba ikitokea kwamba baada ya jitihada za hao wanadamu kwamba wakiona kwamba hawafanikiwi kufikia furaha, ndipo ambavyo wanawaza hata kwa namna tofauti na hawafahamu hata namna ya kuyapatia maana maisha yao. Wanarushia wajibu au kwa kanuni ya karma au kwa Mungu, kusema kwamba mimi sikufanikiwa maishani kwa kusema kwamba kosa au ni la Mungu au katika hiyo kanuni ya karma. Namna hizo zote mbili sio namna za Kikristo.
Sawa, maandiko matakatifu yanatuambia nini saa hasa juu ya mhusika wa furaha yetu?
Tunaposema juu ya maandiko matakatifu, kwa kweli tunakumbuka mengi, lakini hasa tunakumbuka kusema kwamba neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Na moja ya maana ya hilo ya kusema kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake ni kwamba Mungu ametuumba kama viumbe huru, kwa sababu Mungu ana nguvu na Mungu yuko huru, na kwa hiyo ametushirikisha sio tu nguvu ya kuweza kuunda, lakini pia anatushirikisha hata uhuru wake. Kwa hakika tukumbuke kwamba Mungu ana mpango wa pekee kwa ulimwengu, lakini hata na historia yake. Tukisema ulimwengu na historia, hapa hatuwezi kumbandua mwanadamu, sawa? Kwa sababu mwanadamu maisha yake yanatendeka ulimwenguni na katika historia ya ule ulimwengu. Lakini basi njia ya kulifikia lengo hilo kupitia historia au matendo huru ya mwanadamu hayajaratibishwa tangu awali, na ndio maana tunasema kwamba ile kanuni tuliyosema awali kwamba yote yameratibishwa sio ya Kikatoliki. Na Mungu ni kama kocha au captain.
anayezingatia kwa namna endelevu kile kinachotokea uwanjani kutokana na uchaguzi huru wa mwanadamu, wakati ambapo anaelekeza mchezo kuelekea lengo lililokusudiwa.
Ndio.
Ndiyo maana katika desturi kwa mfano ya Kihindi, turudi tena kwa Wahindi, uumbaji huchukuliwa kama wanaita lila, yani kama mchezo wa Mungu, kwamba sisi wenyewe hatuko katika mchezo uliokwisha ratibishwa.
Ndio.
Mungu sio mratibisha tu mechi au mchezo. Tunapaswa kuendeleza pasi zetu, yani tukijibia pasi zilizofanywa na wengine kwa namna endelevu. Na hali ya baadaye yetu na ile ya dunia iko wazi kulingana na kadiri ambavyo hizo pasi tunavyopeana kuelekea katika kufunga kwa mfano goli. Mungu anaratibu yote kuelekea kwenye lengo lililokusudiwa naye. Swala hilo sio rahisi, ila linafurahisha sana kuliko kusema kwamba yote yameratibishwa tangu awali au kwa milele. Kuna pia hata kujiaminisha katika uzuri wa msingi wa mwanadamu katika kama vile ye ni kiumbe wa Mungu anayeshiriki, kama tulivyosema hapo awali, anashiriki nguvu ya uumbaji, lakini pia anashiriki hata ubunifu wa Mungu, anashiriki hata uhuru ule wa Mungu.
Hivi baba, tukisema hivyo, tuko katika fikra ama upande sahihi?
Tukisema kusema kwamba Mungu aachiwe yote au mwanadamu aachiwe yote sio fikra sahihi. Hapa kuna bado hata aina ya ukinzani ambao kwa Kiingereza tungeita contradiction.
Ndio.
Kama viumbe tunategemea yote toka kwa Mungu, hatuwezi kutenda lolote bila Mungu. Hiyo ni sahihi kabisa. Lakini tu viumbe huru na hata Mungu anaheshimu uhuru wetu. Hapa naomba msikilizaji asikilize vizuri sana. Nimesema kwamba sisi kama viumbe tunategemea yote kwa Mungu na hatuwezi kutenda lolote bila Mungu.
Ndio.
Lakini sisi ni viumbe huru na hata Mungu anaheshimu uhuru wetu. Kuelewa hali hii, tunasema kwamba hali yetu ya baadaye ipo, na kwa wakati huo huo tunatambua kwamba ni zawadi ya Mungu, lakini hapo hapo tunatambua kwamba ni wajibu wetu. Unaona, tukishataka kuongelea juu ya maisha yetu ya baadaye, basi tunasema kweli kwamba kuna zawadi ya Mungu, lakini kuna hata mchango wetu, wajibu wetu. Namna nyingine ya kuielezea ni kwamba sisi tu waumbaji washiriki pamoja na Mungu, na hilo ndilo ambalo tumekuwa tukihimiza katika vipindi hata vilivyopita. Tunashiriki nini? Tunashiriki hata kutengeneza hali yetu ya baadaye. Hatari lakini ni kwamba aidha tunadhania kwamba kupita kiasi, yani tukifikiri kwamba tu washiriki sawa na Mungu. Unaona, wewe ukikaribishwa kushiriki, usifikiri kwamba wewe una hadhi sawa na yule aliyekukaribisha, sawa?
Ndio.
Au wakati mwingine tunajishusha mno, yani kujiruhusu kuwa kama nyenzo tu, wakati mwingine bila kunuia katika mikono ya Mungu, yani kusema kwamba yote anafanya Mungu, sisi anatutumia tu. Unaona, position au tuseme mawazo ya aina yote hii mawili sio mazuri sana. Tusijikweze kufikiri kwamba Mungu kwa kutualika kushiriki tumekuwa sawa naye, lakini tusijishushe sana kufikiri kwamba sisi ni nyenzo tu tena ile isiyo na faida. Kama viumbe, hata ushiriki wetu huru unawezeshwa na Mungu aliye ndani mwetu. Hiyo ndio ni namna ambavyo tunavyopenda tumwangalie Mungu, lakini kwa upande mwingine tujali pia wajibu wetu.
Mwanadamu kuwa huru na muwajibikaji, hapo hapo kuwa tegemezi, tunaliweka vipi hilo?
Hilo sio pendekezo la kimantiki, yani logical proposition, bali ni suala la mahusiano. Hapa tunaongea juu ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Sisi tunaweza juu kuwaza hata juu ya taswira zingine mbalimbali. Narudi tena India, kwamba huko kuna kundi moja la wafuasi wa Vishnu. Vishnu ni wanasema kwamba Mungu ni kama paka anayetwaa watoto wake mdomoni mwake na kuwazungusha. Sijui ninyi kama mmewahi kushuhudia paka anapohamisha watoto wake, anawakamata kwa mdomo wake alafu anawahamisha, sawa?
Ndio.
Lakini wengine wanawaza juu ya Mungu kama nyani. Nyani anafanyeje? Nyani anabeba wanawe huku hao watoto wamejishikiza kwenye tumbo la mama yao. Sawa, unaona kuna namna hii mbili ya kuhusika na watoto. Wazo letu, yaani Wakristo juu ya Mungu, linafanana na lile namna anavyofanya nyani, yaani kwamba tunaweza kuwaza juu ya mtoto anayejifunza kutembea. Mkono wa mama unamwegemeza na kumsindikiza, sawa, bila kumlazimisha. Jitihada za mtoto hazitafanikiwa bila ya msaada wa ule mkono wa mama, lakini hata hivyo mtoto anajitahidi na habebwi na mama katika kila sehemu, sawa. Kwa hiyo mkono wa mama unamwelekeza, unamuongoza ili baadaye hata yeye aweze kutembea, aweze kujitegemea katika kutembea.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo tunavyopaswa hata kuelewa juu ya Mungu anayesafiri pamoja nasi.
Umetupa kama wazo ama namna ambavyo tunapaswa kushiriki vitu, hasa jambo la kusaidiwa au kusaidiana ili kufikia lengo. Natamani baba utuelezee, tunaweza kulielezea hili kwa namna gani?
Tutoe labda mfano mwingine tu. Sote tumekutana na watu ambao kwa wakati mmoja au mwingine uwepo wao, maneno yao, matendo yao yametupa mwanga, yakatupa moyo na hata kupelekea kwenye mafanikio yetu, kiasi kwamba tunafanya hata tuwezalo kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotufikia. Mchango wao wa kutupatia mwanga, uwezeshaji wa uwepo haukuondoa lakini ile ushiriki wetu katika hilo tukio, bali uwepo wa Mungu sasa kati yetu ni zaidi ya namna hii ya kusaidiana au ya kusindikizana kati ya wanadamu. Tunatambua kwamba Roho wa Bwana yu ndani yetu kama nguvu, na nguvu hiyo basi inatuweka huru hata kuruhusu kutubeba katika njia ya maisha mbalimbali. Yaani wewe umruhusu Roho na nguvu yake, utaona kwamba utatenda pamoja naye. Kwa hiyo basi tuko pia huru kuisitisha au kuifungia hiyo nguvu isifanye kazi pamoja nasi. Huo ndio ni uhuru mkubwa ambao tunauongelea katika Ukristo. Sisi tunaposafiri tukielekea au pamoja nayo hiyo nguvu tuliyosema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kweli sisi, bali ni sisi ndio tunaotembea, kwamba unaona nguvu ya Mungu inatuelekeza, lakini sisi ndio tutakaotembea. Sawa, miguu tunayo sisi, mikono ya kutenda tunayo sisi, lakini Mungu kwa namna yake, kwa nguvu ya Roho wake, hata tunyima ile neema yake, hata tunyima ile pumzi yake, ili tuweze kuliendea lengo ambalo kwalo yeye alituumba.
Tumekuwa tukipata mifano mbalimbali namna ambavyo watakatifu waliishi na mambo mengine hasa katika kumheshimu Mungu. Lakini natamani utushirikishe baba, kuna mtakatifu yoyote ambaye aliwaza juu ya usaidizi wa Mungu unaoheshimu uhuru?
Kwa kweli ingekuwa siku kama ya kesho ambayo tarehe 31 Januari, unakumbuka kuna mtakatifu gani?
Tarehe 31 mwezi wa kwanza.
Basi ni Mtakatifu Yohane Bosco. Sawa, ingekuwa kesho ningetoa mfano wa Mtakatifu Yohane Bosco, lakini katika namna hii uniruhusu bado nirudi kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola.
Bosco, ndio. Sawa.
Yeye alikuwa na sentensi moja iliyoelezea vizuri sana uwiano au kutegemeana kwa huku kwa jitihada za Mungu na hiyo kazi ya mwanadamu. Yeye alizoea kusema hivi, sikiliza vizuri sentensi.
Ndio.
Anasema Inyasi wa Loyola. Anasema, sali kana kwamba yote yanakutegemea wewe, na tenda kana kwamba yote yanamtegemea Mungu. Ukiangalia vizuri sentensi hii, kikawaida sisi tungetarajia msemo huu ungeelezwa kinyume chake, yaani kwamba sali kana kwamba yote yanamtegemea Mungu na tenda kana kwamba yote yanakutegemea wewe.
Mungu, ndio. Wewe.
Lakini sentensi hiyo ya Inyasi ile ambayo nilisema pale awali kwamba sali kana kwamba yote yanakutegemea wewe na tenda kana kwamba yote yanamtegemea Mungu, Inyasi anaongea juu ya fumbo ya kwamba kama mimi mwanadamu nikiwaza kwamba kila kitu chanitegemea, basi natambua hata jinsi nisivyo na nguvu, hivyo nitasali kwa bidii kuomba msaada wa Mungu. Na kama nikiwaza wakati huo kwamba kila kitu chamtegemea Mungu, hivyo nitakuwa makini hata kuendana na mpango wake ili kwamba utashi wa Mungu utimilike ndani mwangu. Hayo ni mawazo ya Inyasi wa Loyola, ni mawazo ambayo tunaweza kuyazingatia na tuyaweza kuyatendea kazi katika maisha yetu.
Dakika tayari ni 20 baba, kwa ruhusa yako kabla ya kufanya hitimisho, naomba tupate nafasi ya kujibu maswali kadhaa yaliyoulizwa na wasikilizaji katika upande wa jumbe fupi.
Karibu.
Asante, naomba nianze na huyu. Anasema ni kweli mada nimeipata vizuri, naomba niulize Mungu ni nani kwetu wanadamu? Anaitwa Musa, anapatikana na Gulo Bahi, lakini pia anasema uendelee kuwaelimisha ili wamjue Mungu zaidi. Kazi njema.
Basi tu kumjibu kifupi, tulishasema tena katika kipindi chetu kusema kwamba Mungu kwetu ni muumba, ni muumbaji, nasi ni viumbe, na tunashirikishwa hata ubunifu wake, na ndio maana hata sisi tunaweza kuunda. Tulisema kuna tofauti kidogo kati ya kuumba na kuunda. Naunda kwa kutumia kitu fulani, lakini Mungu anaumba kwa neno lake tu, hatumii kitu, hahitaji nyenzo, hahitaji malighafi, sawa, ili kuumba.
Ni kweli.
Kwa hiyo basi hapo inatosha kusema kwamba kweli Mungu ni baba yetu, kama ambavyo hata Paulo alikuwa anatusema kwamba tumejaliwa kumuita Mungu baba, lakini Mungu kama ambavyo tulivyoeleza hapa ni muumba nasi ni viumbe.
Huyu anasema swali katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke aliwaumba. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya 21 hadi 23 anasema ubavuni mwa Adamu alimtoa mwanamke. Je, mwanamke ameumbwa au ametoka ubavuni mwa Adamu? Anasema nasikiliza Mwangaza, anapatikana Ibumbida Itigi.
Kwa kweli katika kipindi kilichopita tulielezea hata hizo namna mbili za simulizi la uumbaji, lakini katika ujumla wake imani yetu ya Kikristo inaamini kwamba mwanadamu yeyote, awe mwanaume awe mwanamke, ameumbwa na Mungu, sawa?
Ndio.
Hizo ni namna mbalimbali za kutaka hasa kuelezea majukumu fulani ambayo amepewa mwanadamu, na ndio maana kuna masimulizi hayo mawili. Kwa hiyo msikilizaji wetu awe na uhakika kwamba yeye awe ni mume au ni mwanamume au mwanamke, wote tumeumbwa na Mungu mmoja.
Asante kwa ufafanuzi huo. Naomba niende na huyu mwingine anasema mimi napenda kujua. Kwanza amesema habari nzuri, napenda kujua Mungu ni nani, kwa nini ilipaswa tusali kwa majina yake. Anaitwa Yusufu Hamisi kutoka Mbugani. Lakini la pili akasema tuna mahusiano na Mungu kivipi? Yani napenda kujua maana kusema tuna mahusiano na Mungu, mbona hatumuoni?
Basi Mungu kwa kweli anabaki ni Mungu, na ndivyo ambavyo hata maandishi yote matakatifu yanayodhihirisha kwamba tumwache Mungu awe Mungu, sawa, tusichukue hata na nafasi yake. Hiyo sehemu ya pili anahoja, anasema
Mungu tuna uhusiano naye kivipi? Maana anapenda kujua maana hatumuoni.
basi tuseme kwamba katika maisha yetu ya kila siku hatusemi kwamba kila kitu ambacho hatukioni hakipo, sawa?
Ndio.
Kwa mfano labda wewe umewahi kusikia juu ya kangaroo, sawa, lakini uliwahi kumuona live?
Ndio. Sijawahi.
Umemwona labda hata kwenye picha au nini, lakini hujamuona.
Kwenye picha tu, kwenye TV.
Lakini yeye haikufanyi kusema kwamba wewe ufahamu kangaroo au kangaroo hayupo, sawa?
Ndio.
Basi kuna namna nyingi tunazoweza kuthibitisha kwamba Mungu yupo hata kama hatumuoni. Basi imani yetu inatupa uhakika kwamba Mungu yupo, na kwa hiyo basi tunamsadiki na tunafuata mausia yake.
Sawa, swali hili liko nje kidogo ya mada tunayozungumza leo, lakini napenda kusema Babuchi anasema, anauliza watakatifu wote tunaowaishi ni wa enzi na enzi. Je, nyakati zetu ni watakatifu gani?
Kwa kweli tuseme kwamba Mungu aliyetupatia kanuni zake na tukiziishi hizo kanuni kiaminifu na kwa mapendo, basi anatujalia hiyo zawadi hata ya hiyo hadhi ya utakatifu ambao wakati mwingine kutangazwa mara nyingi katika kanisa letu Katoliki, tunatangazwa kwa njia ya kanisa ambalo linathibitisha kama yale maisha tuliyoishi ni matakatifu.
Ndio.
Lakini nimhakikishie mpendwa msikilizaji kwamba katika karne zote Mungu ameibusha watakatifu, sawa? Na ndiyo maana atakuwa anakumbuka kwamba hata siku za karibuni tunaweza kuongea juu ya mtakatifu, kwa mfano Teresa wa Kalkuta ni wa karne yetu, sawa? Tunaweza kuongea juu ya Yohane Paulo wa pili, ni watakatifu ambao wako wa nyakati zetu.
Ndio.
Na hivyo hivyo Kuna hata watakatifu wengi ambao hawajatangazwa, watu wengi ambao waliishi maisha matakatifu, hata kama hawajatangazwa wako kwa Mungu. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, yeye aendelee kuishi matakwa ya Mungu, aweze kuishi vizuri mapendo ya Mungu, ataona kwamba hata yeye hadhi hii anaweza kuipata kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Nakumbuka wakati wa mafundisho tuliwahi kuzungumza juu ya Mungu, kufundishwa juu ya Mungu kwamba Mungu yuko mbinguni na mahali kote ulimwenguni. Swali, je, tunawezaje kumtambua Mungu katika maisha yetu?
Tuseme kwamba sisi tunapoongea juu ya mbingu na tunapoongea na dunia, kibinadamu tunawaza moja kwa moja juu ya maeneo, sawa, geographical position. Lakini basi tunaposema mbingu tunasema kweli kwamba ni makazi ya Mungu, lakini mtu asije kafikiri kwamba ni sehemu labda kama ilivyo sijui Dodoma au nini, sawa. Kwa hiyo tulishahimiza tena hata katika vipindi vilivyopita ile la kusema kwamba Mungu yuko sehemu mahali popote ni nzuri zaidi, kwa sababu kweli kila ambapo kuna viumbe vyake Mungu anatujia, Mungu anatusindikiza. Kwa hiyo basi tumesema tena, usihangaike sana kusema kwamba sijui lazima usafiri uende nchi takatifu ndiko ukamwone ukakutane na Mungu. Hapana, maeneo yote na kupitia hata vitu vyote tumesema katika kipindi hiki kwamba sisi tunaweza kung'amua uwepo wa Mungu, na tukiung'amua tuweze kuuzingatia na tuweze tuuishi. Je, kulikuwa na sehemu ambayo sijaijibu?
Maswali yote baba umeyajibu. Kuna swali la ziada hapa liliulizwa siku ya jana kupitia kipengele kile cha historia ya kanisa. Ninaomba kwa ruhusa yako niku.
Tunalikaribisha.
Asante. Swali linasema, ni kwa nini askofu anapotawadhwa kuwa askofu pale anapovalishwa pete, askofu mwenye dhamana anapomaliza kumvisha pete anasema na kumwambia sasa umekuwa bibi harusi mpya? Je, kwa nini asimwambie sasa umekuwa bwana harusi mpya, kwa kuwa askofu jinsia yake ni wa kiume, nikimaanisha mwanaume? Sebastian Ngonyani, tunashukuru pia kwa swali lake na baba anatamani tumpatie majibu. Karibu.
Basi nimkumbushe mpendwa msikilizaji kwamba jambo la kwanza tunatambua kwamba hawa maaskofu ni mahalifa wa Kristo kwa sababu ni mitume, sawa, wanaendeleza ile kazi ya na jukumu na nafasi ya mitume, sawa.
Ndio.
Na mitume kwa kweli ni wanashirikiana na Yesu katika kulitunza kanisa. Kwa hiyo ndio maana hata wakati mwingine utasikia wanasema kwamba alipo askofu kuna kanisa, sawa eh?
Ndio.
Alipo askofu hata jimbo lipo, sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo askofu kama anayewakilisha ule mwendelezo wa mitume ni cheo au ni wajibu ambao unaonyesha matunzo ya kanisa, sawa. Na basi sasa katika imani yetu kwa ujumla, katika utamaduni wa Kikatoliki na wa Kikristo kwa ujumla, hata neno la Mungu litakaposema kwamba bwana harusi, daima bwana harusi ni Kristo, ni Mungu, sawa?
Ndio. Ndio.
Mwanadamu yeyote anayeshiriki safari hiyo kwa imani, kwa njia ya kanisa, yeye ni sehemu ya kanisa. Kwa hiyo haijalishi jinsia yake, yeye anakuwa ni sehemu ya kanisa ambalo ndilo ni bibi harusi wa Kristo, Kristo ambaye ndiye ni bwana harusi.
Asante baba. Anasema dada, tuko pamoja kwa kusikiliza mada ya leo. Anaitwa Sambei kutoka Mkoyo. Asante. Huyu anasema mimi nadhani anayetaka kumjua Mungu ajikite sana kwenye ibada. Kazi njema hapo studio. Twali Bumbua kutoka Itigi Soweto. Asante. Stefano kutoka Maili Mbili anasema baba hapo studio nakupa hongera, maana kwa mifano unayotupa unatupa mifano hai. Asante baba, hongera. Haya, asante kwa niaba yake. Lakini huyu anasema anaitwa Kidamarishi kutoka Hanang. Anasema amini watu wa Mungu tuko pamoja. Macheche anasema kazi njema, anaomba kipindi hiki kiendelee ili wengi ambao hawajajua nini maana ya maneno ya Mungu hapo wataelewa tu. Anaomba pia haya, asante. Upendo wake Yesu ni wimbo wa nani?
Basi shukrani zote kweli tunazipokea, na daima katika maisha basi tukumbuke kwamba tutende mema, shukrani kwa Mungu, na sisi tuendelee kutenda hayo mema.
Sawa.
Na tumhakikishie hata huyu aliyetoa comment hiyo ya mwisho kusema kwamba kipindi cha Mungurumo wa Sifa kikifundisha juu ya mada mbalimbali zinazohusiana na imani yetu, zinazohusiana na liturujia, hizo mada zitaendelea, na kwa hiyo asikose kusikiliza Radio Mwangaza na kusikiliza radio zingine za kanisa.
Ndio. Asante baba, pengine sasa tufanye hitimisho katika mada yetu ya siku ya leo, Mungu na sisi, Mungu pamoja nasi.
Katika hitimisho hili ningependa kusema kwamba jamani, kweli Mungu hatatimiza lengo pasipo mimi, kama ilivyo kwamba siwezi kufanya chochote bila Mungu.
Ndio.
Lakini tunatambua kwamba kuna mshibishano, kuna kutegemezana katika uhuru huo wa hizo aina mbili, na ndio maana tunaweza hata kufanya tupendacho, lakini tunapenda kilicho kizuri kwa ajili yetu, lakini ndicho ambacho hata anachokipenda Mungu. Mungu anapenda chochote kilicho kizuri, kilicho chema, na ndicho hata sisi tunachokipenda. Unaona, hiyo ndio ni sehemu yetu tunayokutana na Mungu katika uzuri wa mambo, katika wema wa mambo. Sawa?
Ndio.
Basi kipindi kijacho tutaendelea bado kuzungumza juu ya Mungu, lakini ningependa kusema kwamba tuongee juu ya Mungu na sayansi, na endapo kama Mungu aliumba pia spirits, roho mbalimbali. Basi hizo ndizo itakuwa mada mbili ndogo za kipindi cha katekesi juu ya imani Jumanne ijayo.
Msikilizaji, nikwambie tu hupaswi kukosa wala hupaswi kupitwa, usije ukasema sijakwambia. Si ndio baba? Asije akasema hatujampa dokezo
Kabisa. Kabisa. Tumempa dokezo ili ajiandae vizuri juu ya ndio.
mapema. Kama atakuwa na maswali aanze kuyatayarisha mapema.
Kabisa.
Nikushukuru baba kwa nafasi hii ya upendeleo na kushiriki nasi kipindi cha Mungurumo wa Sifa siku njema ya leo. Ninazidi kukuombea afya na neema za baraka na baraka za Mwenyezi Mungu ziambatane nawe, akupe nafasi pia. Alhamisi tukutane katika liturujia na Jumanne ijayo katika Katekesi Imani.
Nashukuru sana kwa fursa hii, lakini pia shukrani nyingi kwa wasikilizaji ambao wana hamu ya kufahamu juu ya Mungu, juu ya kanisa na juu ya imani. Basi ni jukumu letu kuendelea kuwafundisha, kuwaelekeza na kushirikishana.
Asante baba, nikutakie utume mwema.
Asante na watu wa Radio Mwangaza, kwa kweli watendaji kazi, tuwatakie nanyi afya njema na kila mmoja basi abarikiwe na Mungu mwema.
Amina baba. Msikilizaji, dakika tayari ni 31. Tutapata maneno kutoka studio. Tukirudi tunakuja kusemezana kile ambacho amekitayarisha mchana wa leo na wale ambao ungependa washiriki nawe kwa chakula cha mchana.